Moja One City Barber Shop Spa ni barber shop mpya kubwa na ya kisasa jijini Mbeya, ya kike na ya kiume, yenye full kiyoyozi na kutoa huduma za mitindo yote ya kunyoa nywele, scrubbing, massage, hair dry, color na weaves. Pia tunatoa huduma za kupamba maharusi, kufanya makeup, kupaka rangi kucha, pedicure na manicure na kusuka nywele aina zote. Vifaa vyake ni bora na vya kisasa. Bei zetu ni nafuu kwa watu wa aina zote. Tupo Iyunga jijini Mbeya, barabara ya Lumbila uelekeo magharibi, kupitia station ya Tazara, barabara kuu ya Tanzania Zambia. Kwa mawasiliano zaidi tupigie nambari za simu 0752668002 au kwa barua pepe 11lodge20@gmail.com. Pia tunapatikana kwenye mtandao wa Instagram, Facebook na Twitter 11_lodge. Karibu 11 City Barber Shop Spa kwa huduma bora na za kisasa.
Mimi asubuhi nilivyosikia wanasema umeua mtu, ndio nikawa naondoka nyumbani pangu nakuja kuangalia, nikakuta ni ndugu yangu, mtoto wa shemeji yangu. Ndio nikawa nasubiri tuangalie utaratibu unaotakiwa, viongozi watusaidie.
Kwa jina naitwa William T. Mswima, ni mkazi wa kitongoji cha shule. Mimi asubuhi nimepigiwa simu kwamba kuna tukio la mtu kuuawa huku ambaye alikuwa ni mwizi. Nilipoenda eneo la tukio, na kweli nimekuta yule mtu ameuawa na kitu alichokuwa ameiba, radio sabufa ipo pale kwenye tukio alipouawa. Simfahamu, ila watu wanasema ni mtu ambaye ametokea maeneo ya mtu nani Iyula B. Sasa hivi kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye sikukuu au mwisho wa mwaka, vijana tusijihusishe na mambo ya uwizi au kutafuta hela ya haraka haraka ya kwamba niende nifanyie mambo ya sikukuu. Tuende kufanya kazi ambazo ni halali, ambazo zinaweza kukuingizia kipato, ambazo sio mambo ya uwizi.
Majina naitwa Weekend Maenge, ni katibu wa mtaa wa shule. Hili tukio limetokea siku ya leo, pigia simu kwamba kwenye mtaa kuna mtu ameuawa, lakini sasa nilipofika ni kijana tunayemfahamu na yupo kwenye mtaa huu, na ni kijana ambaye tabia zake zimekuwa zikitajwa kwamba sio nzuri. Ni mtu ambaye anajihusisha sana masuala ya wizi. Kwa hiyo fika hapa nimejulisha jeshi la polisi, hivyo wanajiandaa kufika, sio muda mrefu wanafika hapa, lakini bahati nzuri nimeshapata ndugu, ingaje ndugu sio wa Mloa hapa, wako kijijini. Kwa hiyo tumeshafanya mawasiliano nao, wanakuja. Matukio haya ya uwizi sasa hivi yamekuwa ni changamoto. Uwizi mitaani umekuwa lukuki. Lakini sasa nataka niwaase vijana, kipindi hiki cha sikukuu wananchi wamechoka, wamechoka. Kwa hiyo nao wamejipanga kama wao wanavyojipanga, wajue na wananchi wamejipanga. Tunawategemea sana vijana, wao ndio nguvu kazi ya taifa. Sasa inapokuwa hali kama hii, hii ni hatari. Niwaombe wasifanye hivyo, wasifanye.